Kwanza leo tunazindua kampeni ya upandaji miti katika ngazi ya wilaya. Wenzetu wa TFS wapo hapa, nafikiri wataongea, lakini pia mimi kama mkuu wa wilaya nimefurahishwa sana na kitendo cha wanachama na washabiki wa Simba kujitokeza kuanza zoezi la uzinduzi wa upandaji miti na hasa kupanda eneo hili ambalo ni hospitali ya wilaya. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mvua, fikira za mtu mwenye hekima ni kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuelekeza nguvu kwenye kilimo, lakini jambo la pili ni kuelekeza nguvu katika upandaji wa miti. Itakuwa ni jambo la kustaajabisha, mvua zinanyesha alafu mimi mkuu wa wilaya niwahamasishe wananchi wakapime malaria. Itakuwa kitu ambacho kila mtu ataona mkuu wa wilaya huyu sasa ana matatizo. Lakini kipindi hiki cha mvua, mvua inatumika kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kurutubisha ardhi. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna miche hii tunataka kupanda. Lakini pia kipindi hiki tunawahamasisha wananchi wajitokeze kufanya kazi ya kilimo. Lakini tatu, maji ni muhimu sana, kwa hivyo kuhifadhi na kuvuna maji kupitia mvua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona wanasimba wamejitokeza, na hii ni historia nchi mzima. Hii hata Haji Manara hii hajawahi kufanya, kwamba kipindi kama hiki wanapofungua tawi lao basi wanajitokeza kwa ajili ya kupanda miti, kuhifadhi mazingira, lakini pia wanapanda eneo ambalo hospitali ya wilaya ambayo imewekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo jambo hili sio dogo. Kwa hiyo mimi nawapongeza wanachama na washabiki wa Simba.
Kwa kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi wa upandaji miti katika wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, na hususani katika majengo au eneo hili ambalo limejengwa hospitali ya wilaya. Sisi leo tunafungua rasmi ofisi ya Simba kwa wilaya ya Nkasi katika mji wa Namanyere. Uzinduzi rasmi utafanyika baada ya kumaliza usajili na mambo mengine tunaendelea nayo, lakini tukaona tusifanye kienyeji, tuwe na ofisi inayotambulika, tuwe na anwani. Kwa hiyo leo tunafungua anwani ambayo tunaweza kukutana, tunaweza kujadili mambo yetu, tunaweza tukafanya logistics zote kutokea pale. Kwa hiyo uzinduzi utakuja kufanyika baadaye.